Unaambiwa siku zote eute wahebwa watundela wenu. Hii ni kwa ajili yako. Hebu ngoja nikuulize hivi. Je, unafahamu kijiji cha Mwandiga? Nafasi ndiyo hii. Timu yako ya AC Company TV imetembelea kijiji cha Mwandiga ili kukuletea historia fupi ya kijiji cha Mwandiga, sehemu iliyokuwa nazalisha samaki za kila aina katika tarafa la Fizi, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hebu ambatana nami, tazama Mwandiga. Karibu uungane nasi. Hii ndiyo Mwandiga. Ndiga. Mwandiga etemboma. Hebu iangalie.
Jambo mzee, tuko hapa, labda ungejitambulisha kidogo.
Jambo, mimi kwa majina naitwa Lotengia Mosi Emedi wa Luupa,
Mkahaji,
mkahaji wa hapa Mwandiga.
unaweza kutupatia historia ya hapa tunakopatikana?
Ndiyo, hiki kijiji kikawaida zamani sana kiliitwa Mwioo katika village ya Mwatembo, lakini sasa hapo zamani wakati wa uhuni wa Waarabu watu walitoka huku Kongo, kutoka Kongolo, kutoka pande wa Manyema, Kabambare, wakaenda Tanzania. Walikuwa wanafikia hapo Mwandiga, na hapo Mwandiga ndio kulikuwa kuna kaa Mwarabu mmoja anaitwa Barka. Ule Mwarabu ndio Baraka. Baraka ni jina la Mwarabu, alikuwa anaitwa Barka, na alikuwa anakaa katika kile kisiwa pale, tunaona pale ndio kwa ule Mwarabu. Sasa pale penye kwa ile majani, sasa katikati pale ndio kulikuwa ule mzungu.
Kisiwa gani?
Wale watu ambao walikuwa wanaitwa watumwa walifikia hapa, kisha wakapita wakafika Baraka Centre. Ile Baraka Centre ndio wanaita Abongolo. Wakapakia pale, wanawabeba Tanzania, ilikuwa inaitwa Tanganyika. Pale wakafikia mji katika kijiji cha Ujiji. Kisha wanatoka Ujiji wanafuata chemin de caravane, wanafika mpaka ku Océan Indien. Wale watumwa wanaenda katika nchi mbalimbali, walienda Zanzibar, kwenda Marekani na wengine. Sasa wamoja wao hawakuenda, walibaki katika kijiji cha Mwandiga huko Tanzania. Ukifika Kigoma kuna kijiji kinaitwa Mwandiga. Sasa wakabaki hapo. Sasa ikaonekana wale watu hawataenda, wengi walikuwa wadhaifu, wengi wagonjwa, wengi hawajui kwenye walitoka. Wakawaambia watu wenye kupenda warudi. Sasa wamoja wakarudi huku Kongo. Wale wenye walirudi waliwauliza kwenu ni wapi? Wengi walikuwa watoka Manyema, wengine walitoka sehemu za Lulenge, wengine walitoka huko kwenye milima, hawakujua kabisa wataenda. Sasa wakaona wawafanyie mji, ndio wakaunda hiki kijiji. Kijiji kilikuwa kinaitwa, ukigeuka Mwandiga, ni ile Mwandiga yenye kwa Tanzania. Sasa wale watu wakakaa hapa, walikuwa Waislamu, waisha kuwa Waislamu, ndio wakakaa katika kijiji hiki, na kijiji hiki ndio kachukua ile jina la Mwandiga, na kulikuwa kunaishi Waislamu wengi, na msikiti ulikuwa na wale Waislamu wakabaki hapa. Watu wengi walikuwa wanatoka Lulenge, wengine wanatoka Nganja, wanatoka Manyema, wakabaki hapa, na kijiji kabakia na jina la Mwandiga. Ile ndio mwanzo wa jina la Mwandiga, ni ile Mwandiga ya Tanzania ndio inaendelea.
Tunashukuru sana. Hebu tuambie kazi gani maalumu ambao wakaaji wa Mwandiga toka kipindi kile walikuwa wanafanya?
Unajua Mwandiga ni mahali penye kuwa karibu ya bahari. Watu wengi zaidi sana wafanya kazi ya kivuvi. Na tangu siku nyingi kabisa ni kivuvi. Mpaka sasa kama tuko hapo Mwandiga watu wanaenda kulima kweli. Lakini Mwandiga hii ni plage ya miaka mingi sana. Watu walivua hapa tangu zamani, kuvua na migono, kuvua na makira, wengine kuvua na mikuki, na kazi nyingi za kivuvi ndio kazi zaidi sana hapa Mwandiga. Mwandiga watu wengi zaidi sana walikuwa wavuvi, ndio kazi.
Samaki gani ambazo mara nyingi watu wa nje walikuwa wanataka kupata hapa na sehemu zingine zilikuwa hazipatikani
Basi kwa siku hizi unaona samaki nyingi hazionekane tena, lakini hapa Mwandiga zamani kulikuwa samaki tunaita katika Kibembe mizinga, ilikuwa inaonekana sana hapa Mwandiga.
zamani?
Kulikuwa samaki tunaita singa, kulikuwa samaki tunaita kavungwe. Bon, zile samaki zina vijore. Bon, samaki tunaita katika Kibembe miloba, kambare. Zile samaki zionekana nyingi sana hapo Mwandiga. Wengine wanaita bifumbuka ama tunaita karala mjuba, zilikuwa zinaonekana nyingi hapa na ngorogo.
Kulikuwa samaki pia ngege nyingi sana, nungi, samaki tunaita ndanga, samaki tunaita kungura, zilikuwa nyingi sana hapa Mwandiga, lakini nyingi tena hazionekani. Sasa vile ngorogo zinaonekana sasa, hazionekani, unaweza kuona moja, mbili, tatu, lakini hazionekani tena. Kumeshabakia zaidi sana ile bijore, nungi, marenda, lakini samaki nyingi hazionekani tena.
Tuambie hali ya sasa ya Mwandiga ikoje kulivyokuwa zamani, jinsi kazi zilikuwa zinafanyika, samaki, watu wengi au watu wachache, leo hali ikoje?
Bon, hali ya Mwandiga imeshabadilika kidogo, manake hapa kuna wakati tulikuwa tunaishi hapa, watu vita vikatoka, watu wakaelekea kwenda Tanzania na nchi mbalimbali. Sasa wakati tulipokuwa huku wakaunda kijiji, sasa si kijiji, wakaunda sasa mji wa Mwandiga. Mwandiga ikagawanyika kwa sehemu tatu. Kuna kwa Mwandiga ya kwanza ndio ile kabisa ya asili, ndio hapa tulipo. Kuna kwa Mwandiga ya pili sehemu nyingine upande mwingine. Kisha Mwandiga ya tatu ni pale sasa kunaishi wale ambao walitokea Tanzania, tunaita warapatrie. Sasa watu wanakuwa wengi zaidi, kijiji kimesha kamatana, kunakuwa watu maelfu. Mwandiga ya kwanza, Mwandiga ya pili na Mwandiga ya tatu inakuwa sasa kijiji kimoja. Sasa kazi zinakuwa mbalimbali, watu wanavua, wengine wakulima, wengine wanafanya biashara ndogo ndogo na kazi mbalimbali, wengine wanaenda masokoni, na hivyo ndio imeshabadilika, kunakuwa mabadiliko kidogo kufuatana na hali ya siku hizi.
Wewe ni nani kwenye hichi kijiji au uliwahi kuwa nani kwenye hichi kijiji?
Kwa hichi kijiji mimi kwanza niko mzaliwa hapa, nimezaliwa hapa. Hii Mwandiga kunaitwa Mwandiga walo opa, Mwandiga walo opa. Ndio mnaita lo opa, ndio babu mwenye kuzaa baba yangu. Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa Mwandiga. Siku nyingi zilipita, nimekuwa kapita wiki kijiji. Sasa kwa kufuatana na hali ya magonjwa na hali ya udhaifu, nikaacha ile nafasi, mwenye kutumika hivi ni mdogo wangu mwenye kuwa nyuma yangu ndio kapita. Lakini mimi ni mkaaji wa hapa, nimezaliwa hapa na niko hapa hapa, ndio hapa kwenye tuko kwenye kui plage na hizi zote hembe na zingine hapa ilikuwa hapa ndio sababu ndio Mwandiga walo opa ndio hapa.
Ujumbe gani au salamu gani natumia wakaaji wa hapa Mwandiga ambao wako nje na Wabembe wote ambao wako nje?
Napenda kuambia watu wenye kuwa nje, nasema mtu na kwao. Watu wengi wametoka hapa wanakuwa wako Tanzania, wengine wameenda nchi mbalimbali, Ulaya, Marekani, Australia na kadhalika. Lakini mtu akisahau kwao ni mtumwa. Tunawaambia watu wenye kuwa katika nchi mbalimbali wajue kama hapa ni kwao. Kikubwa wenye kujenga mji wao ni watoto wa ile nafasi. Basi ujumbe wangu ni kusema hivi, ijapokuwa atakuwa nchi ya kigeni, mgeni ni mgeni, na kuna siku hata wanaweza kufukuzwa, kwa sababu mimi mwenyewe nimeishi Burundi, niko mtoto, nimesomea huku, nimekaa, lakini kuna siku mwaka wa 72 wa refugee wote ama wale wote wageni walifukuzwa, na mtu hana thamani katika nchi ya kigeni. Kikubwa sasa wafanye kama watu wengine, kila mtu kama yuko katika nchi ya kigeni awekeze kwao. Kwa hiyo ujumbe mkubwa, mtu na kwao, na wakumbuke kwao, na siku moja kama hawatafika watoto wao watakuja na watakuja kuangalia mahali. Na kikubwa napenda kusema, ijapokuwa katika nchi zingine wajaribu kutembelea nchi hii, wajaribu kutembea katika kijiji, waone mambo yenye maisha kuwa mabadiliko, watu wanaanza kujenga, watu wanafanya kazi mbalimbali, kumbe waje watusapoti kwa kuendelesha mji wetu wa Mwandiga.
Tunakushukuru.
Asante.
Mie kwa jina naitwa Mwasi Christina, presidenti wa plage Mwandiga.
Tuambie hapa ili mpate samaki mnapitia nini na nini?
Yaani kwa kusema sisi tupate samaki tunakuwaka na magumu sana. Yaani wapeshere wanaendaga mumaya ambapo tunawaitaga wavuvi, tunawapatia gharama, tunanunulia nani vyombo vya kurowesha, lakini kinachotatanisha kidogo ni ukosefu wa mitaji ya kurangua.
Sasa zamani samaki zilikuwa zinapatikana nyingi au leo ndio samaki zinapatikana kwa wingi?
Zamani samaki zilikuwa zinapatikana nyingi kwa sababu vitego vilikuwa vingi.